Na karibu sana mtazamaji wetu wa Bwigane TV, tuzungumze stori mbalimbali zinazohusu michezo. Katika upande huu ambapo tunafahamu kwamba ni kipindi cha usajili, tunafahamishwa kwamba klabu ya soka ya Young Africans tayari imeshamtangaza mshambuliaji wa kimataifa wa Zimbabwe ambaye alikuwa akitumikia klabu ya soka ya Azam FC, Prince Mpumelelo Dube. Lakini huyo anakuwa ni mchezaji wa pili wa kimataifa kutambulishwa na mabingwa hao wa nchi akitokea katika viunga vya Azam Complex pale Chamazi. Lakini katika hali ya kufurahisha kwa upande wa mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga ni kwamba nyota mpya mwingine ambaye ametokea katika klabu ya soka ya Simba, Clatous Chama Mwamba wa Lusaka, amemkaribisha Dube katika viunga vya Jangwani akimwandikia welcome, kisha akaweka emoji kadhaa hapo akionyesha kufurahishwa na ujio wa Prince Dube. Ikumbukwe Dube ambaye ni mshambuliaji wa kati alitumikia klabu ya soka ya Azam FC katika mechi 12 pekee katika msimu uliotamatika, katika msimu ulioisha kabla ya kuondoka kwenye kambi ya timu hiyo, ambapo katika mechi hizo 12 alizoitumikia klabu hiyo alifungia mabao 7 na kutoa asisti 2. Lakini Chama ambaye alifunga mabao 6 pamoja na kutoa asisti 7 amemkaribisha katika viunga vya Jangwani nyota huyo wa kimataifa wa Zimbabwe. Nyota huyo ambaye alikuwa ni mchezaji wa kwanza kutambulishwa na klabu ya soka ya Young Africans tarehe mosi mwezi Julai. Amemkaribisha nyota huyo ikionyesha kwamba amefurahishwa na ujio wake na wananchi watarajie mambo mazuri kutoka kwao nyota hawa wapya ambao wameingia katika kikosi cha wananchi. Mwananchi, tuambie ama tuandikie, wewe umeipokeaje story ya mwamba wa Lusaka Clatous Chama? Kumbukwe Chama ni mzuri wa kupiga pasi za mwisho na Prince Dube ni mchezaji mzuri wa kumalizia nafasi ambazo zinatengenezwa ama kubadili nafasi kuwa magoli. Kwa hiyo wanakutana hapa mafundi wawili, mmoja wa kutengeneza nafasi na mwingine fundi wa kukonvert nafasi. Itakuwa ni furaha upande wa wananchi Yanga. Kama ambavyo tunafahamu pia klabu hiyo ya Young Africans imeendelea pia kuboresha baadhi ya mikataba ya nyota wake ikiwemo Nickson Kibabage ambaye ameongeza mkataba wa miaka 3, lakini pia Captain Nondo Mwamnyeto, Bakari Nondo Mwamnyeto naye ameongeza mkataba mpaka 2026. Lakini pia ikumbukwe pia goalkeeper wao Djigui Diarra naye ameongeza mkataba mpaka 2027, huku nyota wengine pia wakitarajiwa kuongezewa mikataba, lakini pia klabu hiyo ikitarajiwa kuendelea na usajili. Ni hayo tu kwa leo katika yale ambayo tumekukusanyia asubuhi hii ya leo. Mwamba wa Lusaka, wao wanasema kwamba mwamba wa Lusaka wanaye na wanatamba naye. Ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, mwamba kweli kweli. Ukisikia mwamba ujue ni mwamba kweli kweli. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV.